Yako kijana, njoo kidogo. We, njoo, njoo. Wewe njoo.
Habari yake mama?
Ah, ni nzuri sana.
Uko salama?
Ah, niko salama kabisa, nashukuru.
Nashukuru, alhamdulillah, bismillah.
Ah, wewe nawe huelewi hiyo nani lugha.
Lakini yote ni mzuri.
Sasa mimi nakuita kwa sababu ya msichana wangu alitoka tangu jana na sijawahi muona. Nilitoka kazi kufanya kazi usiku nikija, huyu msichana jamani atanitia pressure, ataniua.
Usijali. Jana senye ulitoka tu hivi, ulitoka saa ngapi?
Kitu kama saa 12 hivi.
Ukitoka hivi, ukiwa ukivaa nguo nadhani alikuwa kwa bafu. Ukifika hivi, Subaru Boys walikuwa hapa.
Eti Subaru Boys ni kina nani hao?
Subaru Boys. Nadhani walienda Naivasha. Nadhani walienda Naivasha.
Unawajua?
Ai, watoto ni wale watoto wako na pesa, siko sina mimi sina lakini alibebwa na vijana wa Subaru Boys.
Mama ngwe. Hebu ngoja. Kile una
Sijakwambia, unaona ule mzee ule anajifanya pale hivi ni wa kanisa? Wako pamoja. Juzi niliwapata pale kwa kona usiku. Jamani.
Yule pasta.
Ai, anakula kondoo.
Jesus.
Anakula kondoo zake.
Na mbona hujaniambia na we uko hapa, we ni jirani?
Lakini najua ruti zake, anapitaga wapi.
Kwa hivyo tukitoka saa hii tuenda kumtafuta tutampata.
I'm sure.
Let's go.
Twende.
Let's go.
Twende. Anapenda kutokea hii side. Lakini nakuambia hapo. Sijui utamfanya nini huyu.
Mtoto si ananichokesha.
Nakwambia msichana wako hayuko. Wale vijana huu kuja hapa. Wale huko juu.
Uongo.
Nimempata mara ngapi?
Na mbona uniambiangi wewe nawe?
Sije. Na sinaona tu utanibeba ujinga. Mimi ni utaniambia mimi ni mbea.
Hapana. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Ukiona jambo linaharibika, rekebisha mapema. Sasa angalia.
Hapana. Mimi ni mwanaume.
Ai, mwanaume vipi wewe?
Lakini si unajua. Usijali lakini ata change.
Kuna nini wewe? Hebu niambie maneno ya maana wewe.
Ata change.
Atachange vipi kama hujaniambia shwali?
Lakini ata change tu, Mungu yupo, usijali. Twende tu, unaona anakuanga na pale hivi. Hapo ndipo anatokeaga.
Una hakika tutampata Karembo?
Lazima. Lazima tutampata. Hebu tuulize huyu mama, huyu mama anaweza toa. Unajua mama wanajua maneno mingi.
Na ni kweli anaweza kuwa anajua.
Anaweza kuwa anajua, mama wanajua maneno mingi sana.
Habari yako mami?
Mzuri sana.
We, mimi natafuta msichana wangu, sijui kama ulimwona Karembo jana.
Nilimwona akipita na magari hapa na wanaume.
Ukweli?
Kale kasichana kanakuwa keupe kana unashibiu kana kaka hivi.
Ni yeye.
Jamani hao.
Nimekuambia hao vijana walimchukua ke. Haya.
Na wacha nikuulize wewe, kila siku uko hapa, unamwonaje huyu msichana wangu?
Ah, mi simuonangi. Tafuta tu mtoto wako.
Jamani mama, si unisaidie tu uniambie mahali yuko jamani, kama ulimuona.
Akipita na magari na mimi niko na mguu nitamuona aje?
Hai, ni sawa basi.
Mtafute tu.
Haya. Mimi sijui hata nitaanzia wapi. Huyu mama anajua.
Ni venye hataki kukuambia.
Wamama unajua wako na siri kama nini?
Hataki, lakini huyu msichana wako.
Sasa wewe wache. Unaona, niambie kitu ya maana, usiniangalie.
Sasa mama nitafanya nini? Lakini umfunze mada, umfunze tabia.
Ni ile group ako nayo. Wale wasichana wameshikana nao ni wabaya sana. Msichana wangu alikuwa mzuri, wa heshima.
Na siku hizi anashika mpaka kiroko. Unajua kiroko ni nini?
Kiroko?
Anakwambia ameenda shash. Hiyo sio shash.
Ni nini?
Anavuta kishash. Na sinaona kama ule ni yeye ule mwenye anakuja huyu mwenye anakuja huko.
Lakini Karembo hana nguo ile.
Unaona akakaba Kenya konako? Alikuwa na kaskati kengine karedi hivi kafupi. Taa za nyuma zilikuwa zimewaka yeye. Taa. Ako na kaskati huku kare.
Uko na mchezo.
Ako na nguo mbili. Ndio huyu.
We, Karembo unatoka wewe?
Unasema huyu?
Si ni huyu, kwani ulikuwa unafikiri nani?
Ai, she's my role model. Umetoka
Wewe hebu kwanza niache. Kuna kazi nyingine unaweza fanya maana?
nitakuja lakini huyu she's my role model.
Wewe kijana, na usinichezee.
Sikuchezei mama, lakini she's my
Niache. Hebu mami nifike kwa nyumba mnanibo.
Ninanuka.
Karembo, niambie umetoka wapi tangu jana? Nilitoka nikaenda kazini na leo nikija hauko. Ulilala wapi?
Wewe si uliniambia nitafute kazi?
Nilikwambia.
Aya, alafu mbona usiniulize nimetoka? Kazi ni kelele tu. Hakuna kitu kingine mnaweza fanya ya maana, si kelele kile.
Na taa zimewaka.
Wewe nyamaza.
Na kwanza unaandamana je na mtoto mdogo kama huyu? Kelele kelele kila mahali.
Mi ameniambia ulitoka na vijana.
Wewe hebu tuende kwa nyumba. Mimi
Ngoja mwanzo. Na wewe kijana, tabia ambayo unaanza nayo hapa ya kusengenya sengenya watu na kuongea uongo, hiyo tabia ni mbaya, wacha.
Na sisi ni mara ya kwanza na shida tu ameniongelea. Unaona kazi ya kufanya. Vijana wenzako kwa mjengo wanafanya kazi ya mjengo, kazi tu ni mshene, mshene. Wanaume.
Nafanya mjengo na tuko na pesa.
Mna pesa gani?
Kama uko na pesa, ndio ushinde umeniongelelea.
Juu
Sikiza, wewe niambie tu vizuri unanitaka. Unajua it's simple.
Nilikataa kukuchipo.
Niambie tu unanitaka, usishinde umeniongelelea.
Mami, nilikataa kumchipo.
Kumchipua nini? Hebu acha. Na sasa ningesikiza maneno yako, nije mbio na fimbo nimchape. Eh? Hasara ingekuwa kwa nani?
Lakini
Hiyo tabia ni mbaya, wacha. Usiniambie lakini.
Usiniangalie mimi.
Hebu tuende nani?
Nimechafuka.
Mwangalie.
Ungejua penye unakaa.
Na wacha umejifanya.
Nakaa fani ama mimi ni mfani?
Kumbe tabia uko nayo hivyo wewe?
Ni hali ya dunia.
Tabia mbaya.